Ninawasalimu kwa jina la Mfalme. Ninawasalimu kwa jina la Mfalme. Masihi wa agano la tano. Masihi wa agano la tano. Masihi wa agano la tano. Ninasema nanyi mahali hapa siku ya leo. Siku ya leo ni timbwitimbwi. Siku ya leo ni kivumbi. Siku ya leo ni ajabu. Siku ya leo hujapata kuiona. Masihi wa agano la tano, Yesu Kristo. Ninaongea ndani ya mwili wa mama huyu kwa habari ya kuiandaa roho yako. Nataka Mfalme Zumaridi anapotinga mahali hapa na wingu lake la moto la utukufu, anapotinga na utukufu wake, akute roho yako inawaka moto, akute roho yako iko moto, akute roho yako imeamka, akute roho yako iko moto, ikimwambia Zumaridi, Baba nimiliki, Baba nimiliki, unitawale, ili nikakutangaza Zumaridi katikati ya wanadamu, waweze kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu, waweze kutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu, wala hapana mwingine zaidi yako. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Anakuja ameambatana na nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu anakwenda kuipanda juu yako. Nuru ya ulimwengu anaipanda juu yako, anakumiliki, anakutawala, anaweka wingu la moto, na pia anapanda nuru ya ulimwengu kwa habari ya kwenda kuangazia mataifa. Kupitia wewe zipo roho nyingi sana zitaurithi ufalme, zitaurithi ufalme. Zipo roho nyingi, zipo roho nyingi zitaurithi ufalme kupitia wewe mwana wa Zumaridi, kupitia wewe kuna roho nyingi utaziingiza katika ufalme wa Baba. Kuna roho nyingi nabii, kuna roho nyingi nyuma yako, kuna roho nyingi. Mwambie Zumaridi, Baba nimiliki, Baba nitakomboa roho zako. Mwambie Zumaridi, nimiliki mfalme. Yeah. Mwambie Zumaridi akumiliki ukakomboa hizo roho, maana nyuma yako ameweka roho nyingi uzifikishe kwenye ufalme kupitia kalama iliyomo ndani yako. Mwana wa mfalme, usifanye mzaha siku ya leo, usifanye mzaha kabisa. Siku ya leo anaenda kuweka madini ya thamani ndani ya kalama yako, iwe kalama yenye manukato na mafuta. Kama ni unabii, uwe wenye mafuta. Kama ni uinjilisti, uwe wenye mafuta. Kama ni uchungaji, uwe wenye mafuta. Kama ni walimu, uwe wenye mafuta. Iandae roho yako siku ya leo. Mlima ni wa ajabu, tumeuona katika ulimwengu wa roho, tukasema hakika Baba ulichotabiri, hakika Baba ulichotabiri tumekishuhudia Baba, tumekishuhudia. Siku ya leo sijui siku ya leo mwana wa mfalme, andaa tu roho yako mshuhudie mfalme, andaa roho yako mshuhudie, maana ahadi zake ni kweli, ahadi za mfalme ni kweli. Akikwambia nitakubariki, hakuna awezaye kupinga, hakuna awezaye kupinga. Ni lazima akubariki, ni lazima akubariki. Amina, haleluya, amina, haleluya. Akikwambia nitakuponya, ndivyo ilivyo, atakuponya. Akikwambia ondoa mashaka, niko upande wako, ndivyo ilivyo, neno lake halijipingi. Amina, haleluya, amina, haleluya. Mwana mfalme, ni neema ya ajabu sana, ni neema ya ajabu sana. Ninaiandaa roho yako asubuhi njema leo yako mwana mfalme. Mimi nipo katika ufalme, nishamaliza kazi, lakini niko mahali hapa kwa mamlaka ya mfalme Zumaridi, kwa habari ya kuandaa roho yako mwana wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Achilia roho yako Zumaridi akuguse. Achilia roho yako Zumaridi akuguse. Wewe uliye mtume, wewe uliye mtume, mwinjilisti, wewe mwalimu, wewe mwombaji, mwimbaji, usikae kwa mazoea, usikae kwa mazoea. Taka kitu leo kupitia uimbaji wako. Uimbaji wako ukubalike mbele za wanadamu. Unapoimba wimbo watu wanapokea kufunguliwa. Unapoimba watu wanapokea uzima.
Usijidharau. Uimbaji wako Zumaridi ndio amekukirimia. Usije ukadharau karama ya uimbaji, usije ukadharau karama ya maombi. Wewe umetabiriwa uponyaji, wewe umetabiriwa kuponya watu, ya kwamba utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapokea uzima na afya. Andaa roho yako siku ya leo, ujazwe madini ya kufungua, ujazwe madini ya kuponya watu, ujazwe kabisa siku ya leo mpaka umwagikie katika ulimwengu wa roho. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Wote wafanya biashara, wote, kila mmoja aliyetabiriwa siku ya leo, Mfalme Zumaridi anakuja kuimiliki mpaka karama iliyomo ndani yako, anakuja kumiliki mpaka fahamu zako, anakuja kumiliki mpaka hatua zako, anamiliki kila kitu, kila kitu, maisha yako yote. Nakwambia hivi, utajishangaa mwana wa mfalme, utashangaa, utajishangaa. Amina, haleluya. Shetani alitutumikisha sana, akatufanya kuwa watumwa wake sisi, wakati sisi aliyetutengeneza ni Mungu, lakini yeye akawa anatutumikisha tena kwa ubaya, anatutesa. Leo amekuja yeye mwenyewe aliyetuumba, amekuja kututawala, watumishi wa Mungu, yeye aliyetutengeneza. Mwambie Zumaridi, nina haja nawe siku ya leo, nina haja nawe ndani ya roho yangu na maisha yangu, nina haja nawe mfalme wa amani. Baba, ninahitaji kanimiliki Baba, jinsi upendavyo, kuanzia utosi mpaka unyayo. Baba, viywele vyangu vyote Baba nimiliki mfalme. Sitaki kumtukuza shetani tena, maana yatosha, ni miaka mingi sana, ni miaka mingi nimemtukuza, nimemwabudu shetani. Leo nataka nikuabudu wewe uliyeniumba, nataka nikutukuze mfalme wa falme, nataka nikutukuze mfalme wa amani. Baba, ninaomba niguse siku ya leo. Baba, niguse niuone wema wako. Baba, niguse niuone utukufu wako. Baba, niguse nione nuru yako. Baba, niguse. Sema ndani ya roho yako, usiwaze kingine chochote. Wacha Zumaridi niguse. Baba, usinipite mfalme, usinipite Yehova ile, Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Mungu chini ya jua. Baba, niguse siku ya leo. Zumaridi ni mwaminifu, Zumaridi ni mwaminifu, ataigusa roho yako, atakujaza madini ya zamani, atakutawala mfalme Zumaridi, atakufunika kwa wingu la moto, litakwenda kuporomosha maroho machafu yote, mapoza yote yaliyomo ndani yako, vinyago na sanamu zote zinazokutenga na uso wa mfalme, tabia mbaya zote na zinakwenda kukaushwa, zinakwenda kuteketezwa na wingu la moto analoambatana nalo Mfalme Zumaridi anakwenda kukausha tabia za asili, anakwenda kufisha mwili pamoja na matendo yake yote. Jiandae mwana wa mfalme, jiandae, mwambie Baba, nataka nikuabudu katika roho na kweli, nataka nikutumikie katika roho na kweli. Sitaki mzaa Baba, sitaki mzaa, maana muda niliobakiza ni mchache chini ya jua, muda uliosalia ni mchache Baba, nisaidie Zumaridi Baba, unitawale nikutumikie Mungu wangu, siku moja nikasifu na kuabudu katika ufalme wako. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kuwa na udai ndani ya roho yako, kuwa na udai ndani ya roho yako. Futa mawazo yote ya kibinadamu, hayana faida kwako, hayana faida. Mawazo ya kibinadamu hayana faida. Mwambie mfalme Zumaridi, Baba, nitawale siku ya leo, nitawale Baba, nitawale, niguse. Mawazo ya kibinadamu ni mwili, mawazo ya kibinadamu yasikutenge na utukufu wa ajabu.
Naamini unanielewa kwa sababu wewe ni mwana wa Zumaridi. Mimi naamini unanielewa kwa sababu unalo kusudi la kupokea siku ya leo. Kichwa siku ya leo. Leo mfalme Zumaridi mwenye jicho la kiroho atamuona kwa umbo lake, umbo la moto, moto wa kukausha mwili na matendo yake yote. Utamshuhudia leo mfalme. Wao wengine watazimia kwa kumwona mfalme, wengine watazirai kwa utukufu atakaoshuka nao mfalme Zumaridi mahali hapa. Achilia tu roho yako, maana yeye ana connection na roho. Ukikaa kwa mazoea utamshuhudia, wala utauona ungu wake, wala utaona umbo lake, hautamwona mfalme Zumaridi. Nami nakusihi mwana wa mfalme, usikae kwa mazoea mahali hapa, usikae msibaba hapo ulipo msibaba.